Mpasuko ule ambao ulizalisha mapote kadhaa, sababu yake ni kukosa vitu viwili: usikivu na utiifu. Wasomi wapo wengi, wafanya ibada wapo wengi, shida ni usikivu na utiifu. Walioitwa Khawarij ni kwa sababu ya kukosa usikivu na utiifu. Rasulullah Muhammadun hili aliliona katika hadithi maarufu sana, wanafunzi wenzangu tunaisoma, ya Al-Irbad ibn Sariya. Moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad alitoa khutba nzito ambayo nyoyo za masahaba zilitetema kwa uzito wa maneno yaliyomo ndani ya khutba, lakini machozi yalitiririka mno, jambo ambalo masahaba waliona hakuna sababu ya kunyamaza. Tumuulize bwana mkubwa, mbona haya maneno ya leo yamekuwa kama vile mtu anayewaaga watu wake? Kama ni hivyo, usituache bure, tupe maneno ya kutufaa katika maisha yetu, tuhusie. Rasulullah alitoa maneno matatu: usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a. Fanyeni sana ibada. Wasia wangu wa kwanza, ibada, mcheni Mungu, lakini msibaki katika ibada, kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka tu. Sogeeni mbele, usikivu na utiifu. Kwenye nyumba, usikivu na utiifu, tusiishie kuswali peke yake. Kwenye madarasa, usikivu na utiifu. Kwenye misikiti, usikivu na utiifu. Wilaya, mikoa na taifa. Waliozungumza wanafunzi wenzangu, amani, amani, amani. Haiwezi amani ikakaa vyema kama hakuna usikivu na utiifu. Sheria imekataza kabisa kumwaga damu za watu. Sheria imekataza kuvunjia heshima watu. Haya yatapatikana tukiwa wasikivu, watiifu. Tumefika wakati nchi moja na mamufti mpaka 10, kila mmoja na mufti wake anaye mfukoni. Huku ni kukosa usikivu na utiifu. Kama wale waliitwa makhawarij kwa sababu ya kumwacha kiongozi, kwa nini huku uchochoroni tukose makhawarij? Bila shaka tunao makhawariji bandia. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kutofautiana mitazamo kwenye dini, kwenye siasa kusipelekee kuvunjia heshima viongozi. Mtume Muhammad aliwaambia, fanyeni sana ibada, lakini usikivu, utiifu. Tamu zaidi maneno ya mbele, wa in ta'ammara alaikum abidun, wa fi riwaya abidun habashiyun. Ibara hii ukiisoma vizuri kwa akili iliyoshiba, wa in ta'ammara alaikum haizungumzii dini. Ukisoma vizuri ibara hii, hata kama ukisoma mitazamo ya Imamu Ali, mitazamo ya Imamu Abubakar Siddiq, Abedu hawezi kuwa khalifa. Hatuhitaji kwenda huko katika tarikhi al-Islam. Wa in ta'ammara alaikum, katika maisha yenu, hata kama alishika nafasi ya utawala kuwaongoza ninyi, mtu duni kama vile mtumwa. Wa in ta'ammara alaikum abidun, ni tanwinu tahqir.
Hata kama mtu duni kama vile mtumwa, lakini bado pamoja na ibada zenu shikeni usikivu na utiifu. Waislamu, nikae chini. Maneno haya Rasulullah alikuwa anakusudia ni fedhea kubwa. Watu wanaoitwa Waislamu wao ndio asili ya amani, basi wao waonekane ndio wanavunja utiifu na usikivu. Serikali inasema twende kulia, sisi kushoto. Tunaufedhehesha Uislamu, sisi ndio wenye amani na utiifu. Mufti anasema tukae kitako, sisi akae mtu chini, kila mmoja wima. Wa in ta'ammara alaikum abidun habashiyun. Na kuombeni tuwe wajumbe, tuwe makini, tulinde heshima ya viongozi wetu wa dini kwa kuwa wasikivu na watiifu. Kuswali tu, kufunga tu, kupendeza kwa mavazi, kama si wasikivu si watiifu, hakuna faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.